Maandamano pia yameshuhudiwa katika kaunti nyingi humu nchini ikiwemo Kisumu, na niko na mwenzangu Bwire ambaye yuko maeneo ya Kisumu kutuelezea hali iko vipi sasa. Je, Bwire unanisikia? Kwa sasa kuna utulivu? Naam, Bwire, sijui kama unanipata. Hali Kisumu iko vipi kwa sasa? Bwire, sijui kama unanipata pale ulipo.
Ni kweli kwamba tuko hapa katika jiji la Kisumu na huu ni mviringo wa jua kali. Jinsi nilivyokueleza awali ni kwamba kulikuwepo hapa na moto ambao uliteketeza lile soko la jua kali. Wale vijana ambao wako pale hapa wana ghadhabu, wanasema kwamba labda moto ule wanavutana na hawa maafisa wa usalama. Tayari hivyo ni vitoza machozi ambavyo vimeanza kutupwa. Hii ni kuhakikisha kwamba wale vijana wanatoka katika lile soko. Lile soko tayari limeteketezwa kiasi cha kwamba haliwezi kutambulika nini ambacho kilikuwa wapi, nani alikuwa wapi. Lakini hiyo ndio hali ambayo imekuwepo kutoka asubuhi katika hili soko. Moto ule ulianza baada ya hawa vijana walipowasha gurudumu kando kando ya barabara, na moto ule ukasambaa moja kwa moja, kisha ukaelekea ukashika mojawapo ya maduka katika soko hili la jua kali. Kwa hivyo hiyo ndio hali taswira leo iko hapa. Zaidi ya yale maduka, zaidi ya maduka kama 15 hivi yameweza kuteketea, kila kitu kikateketea pale ndani. Huu ni ule mtaa ambao wiki jana tulikuwa hapa. Vijana hawa upande ule mwingine ni kuelekea Busia. Huu ni mtaa wa jua kali. Hapa ndipo kila mara maandamano yanashuhudia vijana wakipurukushana na maafisa wa usalama. Wenyewe walikuwa wanasema kwamba wamemaliza kipindi cha kwanza na sasa wanasema kwamba hiki ni kipindi cha pili. Hawa ni watu, baadhi ya watu wanabeba kutumia gari za tukutuku, wanabeba vifaa ambavyo viliweza kunusuriwa kutoka kwenye lile soko ambalo lilikuwa linateketea hapa. Kumbuka kwamba magari ya wazimamoto yalipofika hapa yalijaribu yakashindwa kudhibiti ule moto, ikalazimu lile gari ambalo lilikuwa na maji yanayotumika mara nyingi kuweza kuwatawanya vijana wanaoandamana kuja hapa. Lile gari lenye maji yenye mwasho ndilo lilifika hapa na kuweza kutumia maji yake ili kuweza kuwatawanya hawa vijana. Lakini nikueleze kwamba awali kuna tukio ambalo lilitendeka hapa katika maandamano haya ambapo mojawapo wanahabari wa Standard Media Group alijeruhiwa katika ile purukushani ya maandamano. Taarifa ambazo tunapata japo si za kuaminika ni kwamba tayari kuna watu ambao wamepigwa risasi hapa Kisumu. Tutakuwa tunafuatilia kwa karibu kuweza kujua iwapo ni majeruhi, iwapo wameaga dunia ama hali yao iko vipi. Hali sawia imeshuhudiwa kule Kisii ambapo vile vile tunaambiwa kwamba yupo mtu mmoja ambaye amepigwa risasi kwenye paja lake. Kwa hivyo ni taarifa ambazo tunazidi kuzifuata kiundani na kwa karibu. Lakini nikueleze kwamba leo hii kumekuwepo na ugatuzi wa maandamano haya. Baadhi ya wale viongozi kutoka kaunti hii ya Kisumu akiwemo gavana Profesa Anyang' Nyong'o pamoja na mbunge wa hapa Kisumu ya Kati, namzungumzia Mheshimiwa Oron pamoja na yule Mheshimiwa Koyo kutoka kule Muhoroni, wamekuwa hapa kuongoza haya maandamano pamoja na wawakilishi wadi wengi kutoka hapa katikati mwa jiji la Kisumu wakiweza kuungana na wale vijana. Lakini gari la kumwaga maji yenye mwasho yalifika pale na kuweza kuwatawanya hawa viongozi pamoja na waandamanaji. Hilo lilikuwa katika eneo lile la Kondele. Hapa jua kali mambo inaanza kubadili mtindo kidogo. Tumekuwa tukishuhudia hizi purukushani za hali ya juu kule Kondele, lakini sasa hapa jua kali imeanza kuonekana kuwa ni kitovu kibovu sana cha haya maandamano. Wiki jana hapa ndipo kulishuhudiwa ghasia za haiba ya juu. Leo hapa jua kali ndipo kumeshuhudiwa vile vile zile ghasia na rabsha za hali ya juu, ambapo sasa mali watu wengi wanakadiria hasara zao, mali ambayo ni ya dhamana ya mamilioni ya pesa. Kumbuka mtaa huu unatambulika sana katika yale magurudumu ya magari. Vile vile kunatambulika hapo ukitaka ile rangi ya kupaka nyumba na labda mijengo fulani, unakuja hapa katika soko hili na unaweza kupata. Lakini sasa kutokana na ule tunasema hasira za mkizi, Basi wakawasha moto na ule moto ukasambaa moja kwa moja na kushika mojawapo ya yale maduka. Na sasa hiyo ndo hasara kuu ambayo imekuja hapa. Ni hasara ambayo imewaathiri watu binafsi, wale wafanya biashara ambao wanafanya biashara pale, na vile vile serikali ya kaunti. Sasa italazimika tena kugharamika mara nyingine ili kuhakikisha kwamba kile kiwango cha kawaida kimerejea hapa. Lakini hadia hivyo ndivyo hali imekuwa kutoka asubuhi. Purukushani, vuta ni kuvute, barabara zimefungwa toka hapa kuelekea Busia hakupitiki, kuelekea Kakamega sawia hali ni ile, toka hapa vile vile kwenda Nairobi mambo yamekuwa sivyo ndivyo. Kwa hivyo ndo hali ambayo ipo, tunafuata kwa karibu kuweza tu kujua taswira itakuwaje. Kumbuka hapa maandamano yana tabia ya kwenda hadi mwendo wa saa 4 saa 5. Bado utashuhudia vitoza machozi vikitupwa, utashuhudia vijana wakizunguka kwenye mitaa sasa ambapo watu wanaishi na kupiga mayowe, kurusha mawe, kuharibu bidhaa za watu. Lakini yote tisa kumi ni kwamba japo wanasema kwamba wataendelea kushinikiza haya maandamano yaendelee kwa muda mrefu, sasa inalazimu kwamba lazima njia bora iweze kupatikana, njia muhimu iweze kupatikana na hali iweze kubadilika. Lazima hawa viongozi wanaokinzana waweze kuja pamoja na kutafuta njia mbadala, la sivyo maisha yataendelea kupotezwa, watu wataendelea kupoteza mali yao. Kwa hivyo toka hapa katika jiji la Kisumu moja kwa moja hadi pale studioni.
Naam, shukrani sana Bwire kwa taarifa hiyo. Natumai mwafaka utapatikana.